Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Amur Hamil wakati akizungumza na viongozi wa mabaraza ya vijana ndani ya wilaya ya Kusini huko Makunduchi. Amesema azma ya serikali ni kuona mabaraza hayo yanafanya kazi vizuri katika kuleta maendeleo ya nchi.
Sisi kama waratibu wizara wa kuendeleza haya mabaraza tumejipa dhima ya makusudi kuhakikisha kwamba mabaraza haya yanatekeleza majukumu yake au yanatekelezewa majukumu yao kama dhamira ya serikali ilivyokusudia. Sasa hii ni hatua ya awali, lakini tunadhamiria kuanzia mwaka ujao wa fedha kuhakikisha kwamba mambo mengi ambayo yameelekezwa yakiwemo yaliyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi ya sisi mwaka 2015-20 yanakamilishwa kutekelezwa, sababu mengine tayari yameshaanza.
Akitoa nasaha zake wakati akifungua kikao hicho, mkuu wa wilaya Kusini ndugu Idrisa Kitwana Mustafa amewataka vijana kutokubali kurubuniwa na kujiingiza katika vitendo viovu ambavyo havitokuwa na tija kwao. Amesema vijana wana nafasi kubwa ya kuleta maendeleo ya nchi, hivyo amewasisitiza kushirikiana kwa pamoja ili kujenga mustakabali mzuri kwa taifa. Katika nasaha zake pia ndugu Kitwana hakusita kuzungumzia tatizo la ongezeko la vitendo vya udhalilishaji wanawake na watoto, matumizi ya madawa ya kulevya na kuwaasa vijana kuachana na vitendo hivyo.
Lengo la kuanzishwa chombo hiki cha Baraza la Vijana ni kutoa fursa zaidi kwa vijana wetu kushiriki moja kwa moja katika kubuni, kuandaa, kujadili, kusimamia na kutekeleza na kutathmini programu za kiuchumi na kijamii zinazohusu vijana na maendeleo yao kwa ujumla. Pia ni kutoa fursa kufanya vijana kuipenda nchi yenu. Na hili vijana naomba sana nisisitize. Tumekuwa sasa kadiri ya karne zinavyoenda, especially Zanzibar, uzalendo kwa vijana unapungua. Lakini nchi yote duniani inategemea vijana wake. Na huwezi kuendeleza na kuisaidia serikali yako na nchi yako na ukajilabu kwamba wewe ni Mtanzania au Mzanzibari kama hukuwa mzalendo ndani ya nchi yako. Kwa hiyo
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.